Welcome back. Thank you for staying with us. We now want to take you live to Isokhe village in Kakamega County, where family and friends of the late Everlyne Namukhula are gathered for her burial. Namukhula died after giving birth to quintuplets. Let's just listen to the speeches there.
Aende wapi? Aende wapi? Mtafanya hivyo? Je, deputy yake naye mtamweka wapi? Mtamweka wapi? Mubarikiwe sana. Asante.
Haya, nataka nichukue nafasi hii pia kuleta rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na rambirambi za watu wa Kakamega kwa jumla kutokana na kifo cha Mama Everlyne Namukhula. Mimi mwenyewe wakati Namukhula alijifungua nilikuwa Nairobi na nilirudi wakati nilisikia amepata watoto watano, lakini bahati mbaya wakati nilifika nikapata wamempeleka Eldoret, kwa sababu nilikuwa nawasiliana na waziri wa afya katika kaunti kuanzia mama azae mpaka wakati nilisema wampeleke kule Eldoret, na nimefuatilia vile alikuwa anaendelea akiwa pale Eldoret, na ilikuwa pigo kubwa kabisa kwetu kusikia kwamba Namukhula ametuacha. Tulifanya mpango tukaja hapa nyumbani, tukajuana na mzee wake Gilbert na familia kwa jumla. Ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo, na tayari tulikuwa tumeitambua hiyo familia kuwa familia maskini, na tulikuwa na mpango tuwasaidie kulingana na zile programs za county, na tulikuwa tumepanga hata kabla Everlyne apate watoto, lakini bahati mzuri akapata hao watoto na tension sasa ikawa focused kwa hiyo familia. Vile wale ambao wanatoka hiyo familia na nyinyi wananchi haswa kutoka hapa Navakholo, na washukuru sana, tumekuwa pamoja, mumekuwa watulivu. Wakati nilikuja hapa kwa boma, kwa dakika 10 tulikuwa na karibu watu 800 ambao walikuwa wamefika hapa kuungana na sisi na kuomboleza kifo cha Everlyne. Hii ni pigo kubwa kwetu, ni pigo kubwa. Kifo ni kitu ya kawaida. Najua watu wengi katika hii kaunti wamekufa, wako watu wamezikwa leo, wengi wanazikwa leo katika kaunti mzima, lakini hili ni pigo kubwa kwetu kwa sababu mama ambaye alikuwa amepata watoto watano, wawili wakafa na watatu wako hai, kuacha hao watoto, hiyo ndio inaleta huzuni mwingi kabisa. Ndio kwa sababu nimeamua kama kiongozi wa kaunti hii, hii iwe matanga ya kaunti, kwa sababu ni matanga ya huzuni kabisa. Vile mmeona tumejenga nyumba kubwa. Kawaida tunajenga manyumba, lakini inakuwa nyumba ndogo ya bedroom moja, Lakini kwa sababu wakati ule Everlyne alipata watoto, tukasema tupanue nyumba kwa sababu atakuwa na maid mmoja wawili ambao watakuwa wanamsaidia kulinda hawa watoto, nao wasaidizi wake wawe na mahali wanaweza kulala. Ndio kwa sababu tukaamua tujenge hiyo nyumba ambayo tumejenga. Lakini baada afe tuliamua tuendelee tu kujenga hiyo nyumba, na wale ambao wamekuwa kule wameona ya kwamba tu hiyo nyumba karibu kumalizika, na nina hakika tutaimaliza vile tumepanga. Hawa watoto ni watoto wetu, na sisi kama ni serikali ni jukumu letu kuangalia kwamba wananchi katika hii kaunti wanaendelea mambo yao vile inatakikana. Kwa hivyo hawa watoto ambao wamezaliwa ni watoto wa serikali, na sisi tutaendelea kuwaangalia wale ambao wanakuja wanataka kusaidia watoto. Vile mjumbe wenu amesema, hatutaki watu walakai waje waanze kutanganyana na watu. Sisi ni viongozi, na sisi tukiwa viongozi tuko accountable kwa nyinyi. Tufanye yale ambayo ni ya haki, na tunataka kwa hao watoto ambao wamepaki tufanye haya ambayo iko haki. Kwa hivyo tumeamua hao watoto watapaki chini ya madaktari mpaka wakati watasema wako tayari, wanaweza kutoka hapa. Na sisi wenyewe tutakaa na familia, kwa sababu tuna familia hapa. Tutakaa na familia na tuamue pamoja vile tunaweza kusaidiana kulinda hawa watoto. Jambo lolote ambalo tutapitisha mpaka tuone ya kwamba tumeongea na familia. Kwa hivyo tungeomba hii familia ya Bwana Gilbert awe karibu na sisi. Sisi ni watu wa kazi nyingi, awe karibu, mandugu zake mumusaidie, wamama nimewaona hapo, tuwe karibu kwa haya mambo, tuone ya kwamba hawa watoto wanaendelea maisha yao vile inatakikana. Lakini yale ambao tumeamua kwa haraka ni kuona ya kwamba tunalinda hawa watoto kwa miezi karibu mwaka mmoja na nusu. Tuna maziwa ya kutosha kwa hawa watoto kwa mwaka mmoja na nusu. Hiyo kaunti itakuwa inalipa, wakati mahali hiyo maziwa itakuwa inatoka, tutakuwa tunaona ya kwamba hiyo maziwa inapatikana vile inatakikana. Na pia wale ambao watakuwa wanawaangalia tutawaweka kwa allowance fulani, kuona ya kwamba hata kama hao wanawaangalia, na pia wana pesa ambayo wanaweza kununua nyama na kitu kama hiyo kuwasaidia kwa maisha yao. Lakini mzee, tumesema Gilbert, nimeona ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi. Tuna ile youth program, tunataka naye aingie hapo kwa hiyo youth program na apate mshahara hapo na aendelee kusaidia wale watoto ambayo wamepaki. Yeah. Kwa hivyo tuna hiyo program. Nimeamuru waziri ambao anahusika na hayo mambo aone ya kwamba kisha matanga ikiisha, akija hapa wasikizane na Gilbert mahali watakutana, kiwa ofisi, amupe barua aanze hiyo kazi ya kuangalia hao watoto.